Wa kikosi cha Crafters ambao wamepoteza mchezo huu dhidi ya Bahari kwa pointi 22 dhidi ya 20. Nipo na Kaikai. Kaikai, kwanza pole, mmepoteza mchezo huu. Pengine changamoto ilikuwa ipi hasa?
Asante. Changamoto kwa upande wetu ilikuwa kweli muda kidogo uliopangiwa wa mechi, na baadhi ya wachezaji wetu au wachezaji wetu wengi ni wanafanya kazi. Kwa muda waliokuwa wanafika au wengine walikuwa wafiki kwenye mechi. Kwa ilikuwa mechi nyingine tunacheza wachezaji wachache ambao wachezaji wale muhimu wanakosekana kwenye hizo mechi tulizopoteza.
Katika michuano hii ya Off Season Open Tournament hamjashinda mchezo hata mmoja. Michezo yote mmepoteza. Pengine namna ambavyo mmepoteza katika michezo hii, mmechukulia vipi haya mapungufu ambayo mmeonyesha katika michuano hii kuelekea katika michuano inayofuata, lakini pia kwenu nyinyi wachezaji?
Kiukweli tumejifunza mengi kutokana na hii off season tournament, sababu wachezaji waliopo wengi wengi ni wa ligi na wengine ni wa D-League. Kwa hiyo tumepata uzoefu, ingawa na mimi mwenyewe ni mchezaji wa ligi wa muda kidogo, lakini nimeweza kupata uzoefu na wachezaji wenzangu wamepata uzoefu, na tunaamini kupitia hizi mechi mbele tutaweza kufanya vizuri kama timu.
Lakini kwa ujumla namna ambavyo umeiona michuano hii ya Off Season Open Tournament ambayo imefanyika hapa Gymkhana, unaizungumza ni michuano ya namna gani?
Michuano ilikuwa ni ya ushindani, kiukweli ni mizuri, imekutanisha watu wengi, wachezaji wa zamani, wachezaji wa sasa. Kwa hiyo ni michuano mizuri. Ningependa kuwapa pongezi walioandaa, lakini pia niwape moyo waendelee kuandaa michuano kama hii.
Okay, tunakushukuru sana.
Asante.
Okay, shukrani sana.